Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Vipi, natumai kwamba uko fresh kabisa. Imekuwa ni siku nyingine nzuri sana nikiwa zangu na my brothers from another mothers, vitu kama hivyo. Yes, niko na Kizzo Boy, niko na Jackie Dozi. Jackie Dozi hatuko naye sana, lakini Kizzo Boy ni mshikaji wetu, tuko naye sana hapa. Leo nimeona sio mbaya kama tukipiga story, kwa sababu ukiwaona hivi hawa wawili basi ujue kabisa kuna kitu kinakwenda kufanyika. Mimi sitaki kuwa mwongeaji wao, sitaki kuwa msemaji wao, watakwenda kuongea wenyewe. Naitwaga mtu na nusu, ama unaweza kuniita bulldozer. Niko na Boazi kwenye kamera. Vipi?
Fresh ni aje?
Kama kawa, eh?
Kama dawa aisee.
Mishe ziko poa.
Amshukuru alhamdulillah.
Jack Dozi.
Baba Zoba Boy.
Nani?
AKA Zoba Boy.
Zoba Boy. Kizo vipi?
Fresh.
Mambo yako bomba.
Ako bomba sana.
Unyamwezi ni wingi.
Sana tu.
Naona uko na chuma yako mzee.
Kumshuia.
Chuma yake kweli?
Chuma anauliza ni chuma yako?
Hii ni chuma yake kweli?
Kapo dole yetu.
Mbona amekalia kalio moja? Mbona kalia kalio moja ni chuma yake kweli?
Hivi ni yeye ni wewe umekalia tako moja.
Mimi nimekaa kwa sababu si ya kwangu ndio, lakini kakalia pia kalio moja ni la kwake au kazima?
Ya kwake hiyo.
Sio kweli. Wewe kisa namjua bwana.
Brother, mimi na hela na ndo gisi navaa nguo sasa na chuma yangu. Oh, ni mwenye nayo huwa anafanana na mwenye cha kwake.
Aona.
Tunaendana.
Ya, sasa tumewaona mko pamoja, ni kitu ambacho sio cha kawaida. Watu wangetaka kujua imekuwaje, mmekutana kuna kazi ama mmekutana tu kwamba ni mmekutana wasanii, kuna story mnapiga?
Hamna, ukiona hii alama tayari inaashiria kwamba kuna kazi, ndio? Kwanza ni wape hai sana watu wa nyumbani. Nimeingia nyumbani, niko na mwanangu hapa Kizzo Boy. Kuna kazi tunaiandaa jamani, sio kwa bure. Labda yeye hakiki hilo swala, lakini mimi nafikiri ndio hivyo, tuna kazi tunaiandaa.
Okay.
Tena kazi kubwa sana.
Au ni michezo ya mzee Makazi?
Na makazi yupi?
Masiba, kisha vijana wote mje mpokee huko.
Baba yake. So kweli na masuala ya makazi yapo, lakini unajua lazima tufanye kazi. Hatuwezi kuja kwa sababu ya makazi tu tukamfuata makazi. Sisi ni wanamuziki, lazima tufanye kitu.
Okay. Vipi Kizzo Boy tu ametupa mpira kwako kwamba wewe ndio utukanushie kwamba kuna kazi ama vipi?
Ya, kuna kazi na leo tulikuwa studio tunarekodi. Bonge la msumari mzee. Bonge la msumari na afikiri suni hapa kazi itakuwa out.
Okay.
Ya, ni kazi ya bwana mkubwa hapa, bwana Jack from KG. Ya, vijana wanakuja. So
Wewe atachafua huyo, anaenda pabaya.
Wacha aongee.
Wewe mimi sitaki aongee huyu ndugu yangu. Sitaki aongee sana.
ama unajua si ni wa hapa hapa.
Mwacha aongee. Yeah.
Ndio, wahanu hanu.
Watakuwa wanaenda wanarudi wanatukuta hapa. Tafika hatua mnakuja mnaanza kusema eti mnaikalia viti onekana tako moja. Mzee mimi sikai na tako kichuma changu hichi. Mnaenda mnakuta madoni, si ndo madoni wa hapa.
Wanaondoka alafu hawarudi na chochote.
Sio kweli.
Si wanarudi na mifuko.
Sio kweli bwana.
Narudi na mashashe.
Sio kweli bwana, anadanganya. Unajua hao ni madogo zetu kwenye game, lakini tunawaheshimu na lazima tukija hivi sio kwamba mpaka tuonyeshe kila kitu tulichokuja nacho sisi. Unaelewa? Nyumbani ni nyumbani, hapa ndo nyumbani kwetu Korea tunapaita. So tukirudi sio kwamba tumerudi kwamba tumefulia. Kwa sababu huko tulivyo pia tunalipa kodi.
Yes.
Like kulipa kodi mwezi mzima unajua ni shilingi ngapi? 75 kwa mwezi. Apiga miezi misita ni shilingi ngapi? Kwa unakuwa unalipia, sio kwamba tunapoteza. Unakuwa unalipia kwa sababu kujifunza maisha mengine ambayo tulikuwa tukiyafanya hapa, kule tunafanya maisha mengine. Tunajifunza vitu vingine ambavyo hata tukienda mbele nani nchi ya tatu tunakuwa tuna experience sana ya kuishi kule. Unaelewa?
Sawa. Nimeona mko wawili na Kizzo Boy ni mtu wetu, yani huyu ni mshikaji wetu, tuko naye sana huku. Wewe uko zako huko, uko na kina watu wako unawajua huko town, kina founder, kina nani. Nilitamani kujua idea ya nyimbo ambayo mmefanya iko vipi? Ni kwamba Kizzo Boy amesimama kama mtu wa kwetu hapa, wewe umesimama kama mtu wa kule. Tunahitaji kusikia kuhusiana na hilo.
Ala, nafikiri watu watasikiliza, kazi bado haijatoka na siwezi nikasema kwamba idea ni ipi, lakini ni wape tu Kidogo kudokeza kwamba idea ni tofauti na mapenzi. Sio ya mapenzi, haizungumzii mapenzi, inaelimisha zaidi.
Au kutaka mapenzi?
Hamna. Sio kila siku tukufanya mapenzi.
Kwa nini umemchagua Jack Doz?
Jack Dozi au Obio?
Obio, I'm sorry. Kwa nini hili swali lilikuwa la kwake, kwa nini amekuchagua wewe, amekubali kufanya na wewe collab, na kwa nini wewe umemchagua yeye?
Kwanza kabisa hii kazi imetokana na mashabiki zetu ambayo kimpata nani yule, hapo wengi sana ambao walitaka tufanye kazi kama hivi. Basi mimi nikasema haina shida. Ingawa wao walifikiria kwamba mimi siwezi kufanya kazi na watu nyumbani, lakini nikasema no, mimi niko tayari kufanya kazi na watu wa nyumbani. Especially Kiza alikuwepo online siku hiyo, akawa anasikiliza, tulikuwa tupo TikTok live na kina Mange, Talent TV, Sadipa, watu wengi sana. So nikasema no, sio mbaya kuonyesha ishara kwamba ya upendo kufanya kazi na watu wa nyumbani kama hivi. Unajua collab zingine zinakuja hizi, wale ndo mashabiki zetu, ndo nguvu yetu, ndo yani tuseme ndo supporter yetu sisi tunategemea. Kwa hiyo tukisema tubishane nao wakati mwingine sio vizuri. Kwa hiyo nikasema acha tufanye kitu.
Okay.
Na bahati nzuri huyu ni ndugu yangu, ukiachana masuala ya muziki na nini, ni familia yangu ambayo before tuliwahi kushirikiana kwa mambo mengi sana.
Familia yako vipi? Ile kwenye masuala yale ya kukimbizana na mtu.
Ya mbwa, unajua tulikuwa na mbwa nyingi kibao. Sasa familia zetu zilikuwa zinatawaliwa na mbwa.
Mbwa, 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 vitu vingine vinashusha brand kwenye TV. Unajua mimi ni mtu mkubwa.
Shusha brand wapi? Tunakumbushia historia way back.
Braza, unajua mimi natazamiwa na watu wengi. Kuna watoto wazuri, kuna ulimi una mfupa. Mashabiki.
Wewe bado mambo ya watoto wazuri na umeoa juzi juzi hapo.
Ama mimi nimeoa sasa hivi na familia.
Yes, malaya. Au tukaushie kabisa masuala ya kuoa sasa.
Ama braza.
Okay.
Nasema tu kuna wanawake wazuri wanatuona
Hata hao wanawake wazuri pia walikuwa wanakojoa kwenye vitanda.
ni kwangu mimi wanatizama. Ukoni kwangu wanatizama, wanaona vitu kama hivyo, wakisema unakuja analeta vitu vya umbwa. Braza. Si ni brand braza. Wewe kama unachukuliwa keki, si tunachukuliwa madoni hapa.
Okay.
Unasikia ndugu yangu? Tuachane masuala ya mbwa. Kikubwa ni kazi tunayoandalia. Niko hapa, sina muda mrefu sana nikifanya hapa, ni siku kama kadhaa tukimaliza hii kazi nitarudi town, lakini sio kwamba nimerudi town kwamba nimewakataa. Kwanza ni ishara kubwa ambayo nimeifanya kwamba watu wajue kwamba niko tayari kufanya kazi na watu wa nyumbani na nipo sambamba. Hata mdogo wetu founder mimi nilimuelekeza, nilikuwa tayari kumuelekeza kupiga gitaa. Sio hao watu wengi tunakutana nao mjini. Kwa hiyo kule tunaenda kujitafuta tu, sio kwamba tumewakataa nyumbani. Sijui. Kwa hiyo nikisema kwamba kaka yangu fanya naye kazi sio kitu cha kunishangaza mimi.
Okay.
Ni kitu kizuri pia.
Sawa, kuna kitu ambacho nilitamani nijue kutoka kwenu. Unajua Kizzo Boy anafanya kazi hapa. Anaonekana ameenda sana, watu wanamsikiliza sana more than you. Si ndio? Wewe unafanya kazi kule mjini unajitafuta, watu wanakusikiliza kwa kiasi chako kule mjini. Huoni kama unaendelea kupoteza muda kufanya kazi kule, angali ungerudi hapa ukaja kufanya kazi?
Mimi sidhani kama napoteza muda. Kikweli unajua kila kitu kina wakati wake.
Yeah.
Mimi niseme kwamba labda wakati wangu bado ule ulikuwa ni wakati wa kundi, right? Na kama amekuja Kizzo Boy leo, tumemsikiliza leo, sio Kizzo Boy, wapo wengi sana machali sasa hivi wanafanya.
Yeah.
Na mimi siwezi nikaacha kufanya muziki sasa machali wamekuwa juu nyumbani. Kumbuka kwamba sisi ndo tumeheshimisha sanaa ya nyumbani, tumeipambania pia.
Okay.
Sio kwamba kujisifu, tunaongea kitu ambacho kiko real, right? Kwa hiyo tukiwa tumejua kwamba huko nyumbani tayari kuna watu wengine majembe kama haya, lazima tushirikiane nao kuimarisha pia sanaa nyumbani. Hatujawadharau na mimi siwezi kumdharau mtu yeyote anayefanya kazi muziki hapa nyumbani kwetu. Na mheshimu kila anayefanya muziki hapa nyumbani kwetu na kila anayewakilisha vizuri. Na inawezekana kama anaimba Kibembe, Kiswahili, yani kila anachokitaka yeye aimbe, lakini awakilishe vizuri. Hiyo pia ni fahari kwangu. Najisikia vizuri sana pia.
Inasemekana Kizzo Boy nyewe mnawadharau washikaji ambao wanaenda kufanya kazi huko. Wanaenda kufanya zao kazi huko, nyewe mnawaona kabisa hawawezi kufanya chochote, nyewe mkaelewa.
Unajua si ni madoni.
Yeah.
Na kama si madoni wa hapa wenyewe wao wanaenda tu, wakija tunawaambia wake zetu wanaopangeni ugali wale. Kwa sababu wakija waambia wanakula na marage hapo. Mimi nakula nyama. Kwa sababu nini? Wanaenda hawana future. Wanaenda wanaishi wanaishi wanaishi, wakiona yale makalio ya mjini wanaamua kurudi tena.
Kwani huko hakuna makalio? Huko hakuna makalio ndugu zangu ni?
Nani?
Popote kuna makalio wewe.
Hapana, mjini kuna makalio yale ya chips.
Kweli nakwambia.
Unajua
Majuzi juzi sikia, majuzi juzi nilikuwa kwenye uwanja hapa mpirani. Young boys, right? Walikuwa wanacheza. Kulikuwa na mdada fulani alivaa nani tight. Katembea na tight tu, watu walikuwa wanamshangaa, si ndio? Lakini mimi nikasema kumbe nyumbani wapo pia. Sielewa.
wapo wa nini?
Ko wapo madada wazuri wapo, mishep shape kama michipsi chips wapo.
Wapo nani?
Usidharau nyumbani hapa wapo ndugu zangu.
Unajua kempo brother, hamna mademu mwenye makalio. Unajua makalio yanaendanaga, unakuta mwanamke unakula ugali na maragi usiku na mchana, unakula hata namba 8 haiji. Unakuwa unavaa tu magauni tu Warundi tu wanauzauza machinga. Unavaa tu magauni ili labda tunaweza tukaonyesha namba 8, lakini hakuna, ni ukosefu wa kula. Unakula maugali sana. Wakiwa wanakula haya machipsi manini, unakuta mwili unakuwa laini. Sasa naona nakwambia hapa kwa kusema eti wazuri, ama wazuri wote hawapo. Tofauti tu na mke wangu.
Anyway,
Unajua nini? Kuongea Kiingereza au kusoma ina depend, lakini mimi nadhani kwamba kila binadamu kazaliwa na akili yake. Ndio maana leo hata Diamond anakuambia kwamba kuna watu wanaoajiri ambao wana diploma, right? Sio kwamba eti yeye ndo ana akili sana, lakini inatokana na mbinu anazitumia. Kwa hiyo nafikiri kama huyo Bugatti ana mbinu nyingi au nyingi kuliko hata huyu, anaweza akamzidi hata elimu. Tukasema kwamba huyu amesoma zaidi ya huyu. Sio mpaka tusome watu wengine. Wakati wengine hata tujaishia hata ma form 5, tumeishia form 4. Lakini tunajua jinsi gani ya kuendesha maisha. Tunaweza kufanya hichi, tukachanga hichi, shimi nini vitu gani, mambo yakaenda. Usielewa. Kwa hiyo niseme kwamba swala la kusoma hilo liachie, lakini namshauri kama anaambiwa hivyo, aonane na brother mwambie ukweli. Au mwambie ukweli.
Mchane.
Mwambie ukweli kwamba sio kwamba tukusoma ndo kwamba tunatakiwa tuwe na elimu kubwa tufanye vitu vikubwa. Wakati akili ipo tu, binadamu kazaliwa na akili yake.
Sawa, natamani kujua wewe ulifanya kazi na Dekirili muda mrefu sana na mlikuwa kama familia, yani mlikuwa ni ndugu kabisa, yani sawa, ile ndugu ya toka ni toke yani. Sasa natamani kujua sasa hivi wewe na Dekirili hamfanyi kazi pamoja, mna muda mrefu sana hamko pamoja. Natamani kujua Dekirili akitamani urudi tena kwenye familia itawezekana ama itakuwa vipi?
Mimi hapo sina comment ndugu zangu.
Una nini?
Sina comment.
Umemsikia, ache unafiki, atuambie kweli hapa.
Huyu bado ana roho zile za kike kike, ni watu wenye wana maamuzi. Kwa hiyo mimi huwa naongea. Wewe utarudi au utarudi?
Aurudi? Yes or no?
Ndio swali lipo. Yes sawa.
Kurudi, yani unasema kurudi kufanya naye kazi?
Kufanya naye kazi midoshi.
Kwa sasa hivi niseme kwamba
Lakini kwa baadaye utafanya. Tunaongea.
Tunaongea.
mimi nisema hivi kwa sasa hivi sitaki kuongelea masuala ya Midoshi. Ndio maana nimesema no comment.
Walikulaga hela za watu.
Haijalishi.
Waligombana wote.
Nani? Sio kweli.
Ukienda kwa huyu Roki anaongea hivi, huyu anaongea hivi.
Huyu mkosa adabu huyo, mwacha naye. Mkosa adabu.
Na kitu nawaambia kitu kimoja, Katika watu waliochangia ile Midoshi kushuka, mimi nimechangia mimi.
Mtoto adabu ana.
Kwa hiyo ulikuwa unaombea washuke.
Wewe
Warani. So mchawi, mangoma nilikuwa nayatia wakasambaratika wote.
sio kweli.
Kwa mawe yaliyowafanya wapepesuke.
Atetereke sana.
Watetereke.
Mpaka Bosidiki kaamua kurudi home. Mamboi.
Da, sawa, tukiwa tunamalizia malizia cha mwisho kabisa, sasa tuwaambie mashabiki kuhusiana na kazi hii mnaokwenda kuifanya, waelewe kidogo.
Bwana, kazi naenda kuifanya ni kazi ambayo ina mabadiliko kidogo, kwa sababu kuna muda mrefu sana nimefanya sipo hapa nyumbani, nimeutumia muda mwingi sana niko mjini. Sio kwamba eti nimekuja kuzama, hamna, nimekuja kwa masuala ya kazi na masuala ya jamaa huyo nani, makazi, tumalize tuondoke.
Baba yetu yule.
Baba huyo katusumbua vichwa. Kwa hiyo nafikiri kwamba hii kazi inaenda kufanyika, naomba mashabiki wakae attention, wakae kwa umakini sana kusikiliza ujumbe. Wasimzoee Kiza alivyokuwa anamzoea zoea, wasikize hii kazi na kuja, yani itakuja vipi? Sawa, ni ujumbe mkubwa mzuri sana ambao tumeshirikiana na kaka mkubwa hapa, si ndio? Wasikilize kwa umakini na wale ambao watakaojifunza wajifunze kama mimi nilivyojifunza. Sio elewa? Kwa hiyo nafikiri ni ujumbe mzito, wasubiri.
Cha mwisho kabisa msalimie Ajumi. Ni Ajumi?
Ajumi, hebu Kiza unamjua Ajumi? Hebu muulize.
Sijui Yumi.
Shemeji wewe. Bwana Ajumi ni msanii mpya ambaye yupo pande wangu mimi, ni binti ambaye anafanya vizuri, lakini nimefanya naye ngoma moja inaitwa Safari. Nimemwanzilisha mimi huko, nimeanzisha gengi langu kabisa huko mjini, lakini sio kwamba eti yeye ndo asau nilipotoka mimi namkumbusha. Yaani kazi nikiifanya lazima uulize huku ni wapi? Sio elewa? Kwa sababu yule ni mtu ambaye hajafika huko.
Sawa, lakini nitamuelewesha kutokana na hizi kazi nitakazokwenda kuzifanya na huyu ndugu yangu. Yeah, so ndugu yangu, kama unataka collab leta dala 5,000.
Kwa nani?
Ajumi huyo.
Ajumi.
5,000.
Hajui.
Ajumi, anaitwa Ajumi.
Anaitwa Ajumi.
Piskali, subiri kuonyeshe Piskali. Hebu subiri kuonyeshe.
Muonyeshe picha, ndio mwenye vitu vyake, anaweza akaenda akailalia kabisa.
Sasa usije ukananishe shemeji ushaoa wewe unajua. Unamwona mtoto baba?
Braza utiai kaswende.
Upewe namba.
Nani?
Upewe namba.
Ndio.
Braza Sulang'anyi. Utiai kaswende.
Ila huyo ana UTI huyo.
Nani? Ana
Ni msafi huyo. Hicho choo kisafi hicho.
Mishabla.
Ana choo kisafi sinaonekana.
Ushamuona vizuri lakini.
Mtu ajui, ajuni ndo msanii wako.
Ajumi, anaitwa Ajumi. Msanii mpya huyu.
Ah, braza kumbe ni chibonge, achanaye braza nyuma.
Huyu hata uba ingi, uba.
Chibonge.
Ni chibonge manyama hayo.
So sisi ndo wale minyamanyama ulisema kwamba mjini wapo, Korea wapo, ndo hao sasa.
Ah, braza.
Cha kumalizia kingine kwamba juzi kwamba niseme ameondoka kaka mkubwa, nilikuwa sipo.
Okay.
Kaka yangu sana yule, tumeanza naye game muda mrefu sana.
Nani?
Namtakia mema P-boy Shirika.
Ah, achana naye.
Potezee.
Fazayo unakuwa
Walitoka hapo wamepotea kabisa.
wametoa pigo sikaenda na vyake vimeenda sasa.
P-boy kani, unaweza kaimba kama P-boy, anaweza kaimba kama P-boy kweli?
Kwa lipi?
Huyu hawezi bwana.
Kwa lipi alimba nini? Alimba kazi gani ikakufurahisha?
Jamani, jamani tu wa kweli jamani.
Sasa kuwa machawa wasanii wengine braza.
Mimi sio chawa, mimi nazungumzia ukweli, si ndio? Namtakia heri alipoondoka kule Canada, nilikuwa sipo. Lakini kama kuna timu ilibaki pale kwenye nafasi yake wafanye vizuri pia. Kama alivyokuwa anafanya kaka yetu. Unajua bato tunalitaka la nyumbani. Tunalitaka sana bato, kama huyu jamaa akiongea hivi mwingine anaongea.
Sasa Jackie, mbona unamuombea P-Boy sana, umuombee Ide Kirili ambaye yuko hapa anafanya kazi hapa?
Sasa kaenda wapi? Yeye amesafiri, na naongelea ambaye amesafiri, si ndio kaka mkubwa? Naongelea yule ambaye amesafiri ndugu zanguni. Sio mkuje kunichokanisha, unaelewa?
Hatuwachonganishi.
Wewe vipi wewe?
Sisi ni familia.
Sisi ni familia, namuombea mema yule alosafiri, na yeye akisafiri pia tutamwombea mema.
Tunamwombea mema.
Huu ni wakati wa kaka P kaondoka, nilikuwa sipo nyumbani. Kwa hiyo nataka ujumbe umfikie popote alipo, Mungu amweke sana.
Okay, mtazamaji wa Moz Public TV, nadhani hayo ni madogo na machache ambayo nimeongea na Kizzo Boy pamoja na Jack Doz. Of course kuna kazi kubwa ambayo inakuja, tuendelee kuisubiri kwa hamu kubwa sana, kwa sababu kuna Kizzo Boy ni mtu ambaye anafanya vizuri, kuna Jack Doz pia anafanya poa. Kwa hiyo imagine itakuwa ni kazi ya aina gani? Naitwaga mtu na nusu, unaweza kusema bulldozer, unakuwa hujakosea. Subscribe mara nyingi ili usipitwe na taarifa zetu. Director Boaz kwenye kamera.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.